Nyingi zimeshatuma matokeo, nyingi zimeshatuma matokeo. Nadhani tusubiri matokeo yakusanywe, alafu tuambiwe matokeo yaliyotumwa yanasemaje.
Matokeo ya kura zilizopigwa kwa mabadiliko ya katiba kwa mkoa wa Geita. Idadi ya wajumbe wote 16, idadi ya wajumbe waliohudhuria 8, idadi ya kura zilizopigwa ni 8, idadi ya kura zilizoharibika ni 0, idadi ya kura halali 8. Matokeo: idadi ya kura za ndio 8, idadi ya kura za hapana 0. Wilaya ya Geita. Idadi ya
Sahihi. Badala
Wilaya ya Morogoro mjini. Idadi ya wajumbe wote ni 9, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 7, idadi ya kura zilizopigwa ni 7, idadi ya kura zilizoharibika hakuna, idadi ya kura halali ni 7. Matokeo: idadi ya kura za ndio ni 7, idadi ya kura za hapana hakuna.
CCM oye! Wilaya ya Bukoba mjini wajumbe waliohudhuria ni 15, kura zilizopigwa ni 15, kura za hapana hakuna, na kura zote za ndio ni 15. Naunga mkono hoja. CCM oye!
Asante sana Waheshimiwa wajumbe, kwa sababu kura zinaendelea kuingia, pamoja na kwamba tutaendelea kuwasikiliza wilaya zilizokuwa tayari, lakini tumeona kura hizi zinatakiwa kuratibiwa, zikusanywe, zihesabiwe, ziwekwe vizuri. Kwa kama kawaida yetu tutafanya kamati ndogo ya kwenda kuratibu kura, na kawaida yetu ni kwamba maspika huwa ndio wanaongoza. Sasa spika wajumbe wa bunge hayupo, lakini tuna spika wa baraza la wawakilishi ataongoza hiyo timu akisaidiana na katibu wa organization ndugu Gavu.
Lakini pia ndugu Ali Hapi, katibu mkuu wazazi, na ndugu Msome kwenda wazikusanye na watufanyie majumuisho, lakini watasaidiwa na secretariat ambayo ni katibu msaidizi mkuu wa organization na mtu wa maadili ndugu Alex. Naomba mwende mkasaidiane, mzikusanye, pamoja na kwamba si tunapata raha ya kuwasikiliza moja moja, nyinyi mkazikusanye na mtuletee majumuisho. Tunaendelea, waunganisheni walio tayari.
Oye!
Samia,
Mitano tena.
Dr. Mwinyi,
Mitano tena.
Wilaya ya Mbeya mjini.
Ndio.
Idadi ya kura zilizopigwa
Kura halali 15 hizo, hakuna kura imeharibika. Kura ya ndio ni